Karibu tena kwenye chaneli yangu ya Akhun Graphix, na siku ya leo tutaenda kuzungumzia sababu maalum au kuna siri gani katika baadhi ya mambo ambayo nimekutajia yanavyotokea au namna yalivyo, si ndio? Sasa kuna kitu kinaitwa color psychology katika graphics design au color psychology, namna gani ile nasema saikolojia ya rangi, yaani namna gani rangi hii inakuwa ina emotion fulani na rangi hii inakuwa ina emotion fulani, si ndio? Sasa katika hii playlist ni kwamba utajifunza what is color psychology, au katika hii video utajifunza what is color psychology and why it matters. Nini maana ya saikolojia ya rangi na kwa nini tunajifunza saikolojia ya rangi. Ndio maana mwanzoni niliwaambia kwenye hii playlist nitaelekeza siri iliyokuwepo katika baadhi ya mambo ambayo yanatokea. Sawa? Ehe. Sasa color psychology tunasema is the study of how colors affect human behavior, emotion and perception. Kwamba saikolojia ya rangi ni ile somo ambalo ni ile somo, sawa, tunaangalia namna gani rangi zinaenda zina affect, si ndio? Human behavior, tabia za binadamu, si ndio? Emotion and perception, namna gani wanavyoiangalia, perception zao zikoje na emotion zao zikoje. Mfano tumezoea kwamba tukiona rangi ya pinki, wengi tumezoea kwamba ni rangi ambayo inatumiwa sana na wanawake, si ndio? Kwamba perception yetu ni kwamba inatuambia kwamba rangi ya pinki ni rangi ambayo wanatumia sana wanawake. Sasa mtoto wa kiume akiwa amevaa rangi nguo au kitu ambacho kina rangi ya pinki, kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa sababu ni nini? Kwa sababu ni kuna kitu kinaitwa color psychology. Yani sisi psychology yetu tushaitengeneza kwamba rangi ya pinki ni rangi ambayo wanatumia wanawake. Hapo umenipata vizuri? Hiyo ndo maana ya color psychology, yani saikolojia ya rangi. Namna gani rangi sisi tunaziona kwenye, yani au tunazitafsiri kulingana na namna zilivyo, si ndio? Why it matters. Kwa nini tunajifunza color psychology kwenye design? Tunajifunza understanding color psychology helps in fields like marketing, design, branding and even mental health. Sasa lengo la kujifunza color psychology kwenye design ni kwamba ukiwa unauelewa na color psychology inakusaidia katika mambo ya marketing. Marketing ni masoko. Alafu kuna mambo ya kudesign, mambo ya branding, mambo ya logo kutengeneza sijui nini. Sasa kitu ambacho kinafanyika ni kwamba ukishajua color psychology inakuwa ni rahisi wewe kwenye swala la branding kutumia, unajua kabisa bwana, kwenye branding hii brand inahitaji ilete personality fulani au yenyewe ina personality fulani, tunaita brand personality. Lakini usipoelewa color psychology, ndio ile utatengeneza poster ina mazuri hii haya, ila wewe unatengeneza hivi. Mfano umeambiwa utengeneze poster ambayo labda ina nanili, tuseme labda kuna msiba au unaenda ile unatengeneza poster kwa ajili ya msiba fulani umetokea. Sasa unatakiwa utengeneze poster kwa ajili ya tuseme kutangaza au tutumie lugha gani ya rahisi hapa. Yani unatengeneza poster kwa ajili ya msiba. Sasa wewe rangi ambao kwa sababu umeunderstand color psychology vizuri, rangi ambayo tunategemea pale kuiona ni rangi ambayo ni dark, yani rangi nyeusi, sawa, na rangi fulani kama ya wanaita grey, rangi fulani kama inakuwa inaenda kwenye weupe sio weupe, weusi sio weusi, na ipo katikati hapo, sawa. Kwa sababu unauelewa na color psychology, inakuwa rahisi wewe ku perceive au nanili behavior za watu, sawa. Akiona kabisa rangi nyeusi ujue kuna huzuni fulani ipo, sawa. Kwa hiyo kila mtu anahitajika kufahamu kwamba color psychology ni muhimu ku understand, kwa sababu inakusaidia katika vitu vingi, kwenye kudesign, kwenye masuala ya branding, hata marketing na vitu vingine. Sasa when, where and why, yani wakati gani na mahali gani na kwa nini, sawa, tunajifunza hii nini color psychology. When to use, sawa, wakati gani wa kutumia color psychology, sawa. When creating a mood. Nimewatolea mfano hapo. Mfano ngoja nikutolee mfano mwingine. Mfano wa kwenye design nyingi za children, si ndio? Kwa sababu mood ya watoto siku zote ni wanapenda vitu ambavyo vinakuwa vipo colorful, yani vina rangi rangi nyingi sijui nini. Kwa hiyo ukitengeneza ile poster yako, emotion ambayo watoto wako nayo inabidi na wewe uingize kwenye poster yako, ili mtoto akiangalia ile poster yako yani anavutiwa nayo, mtoto mdogo. Ndio maana ukiangalia vitabu vingi vya watoto wadogo unakuta kuna rangi rangi nyingi, kuna namna fulani zile fonti zake wamecheza cheza nazo, yani kwa sababu wanataka walilete ile mood ambayo watoto wanayo na kile kitu ambacho wanakifanya, ili mtoto akiangalia ile labda kitabu tuseme labda au anaangalia magazine au nini, anafurahi mwenyewe, anaenjoy, si ndio? Kwa hiyo wakati gani ambayo tunatumia color psychology? When creating a mood, tunataka tufikishe mood gani katika target ya audience wetu. Kwa hiyo anakuambia hapa, choose color that align with intended emotional response or mood of design. Nimewatolea mfano hapo. Kwenye when tumemaliza. Kwenye where to use, na sehemu gani unaweza tukatumia color psychology kwenye branding. Kwenye branding ndo mambo ya kutengeneza logo na vitu vingine. Establish a cohesive and meaningful brand identity by selecting color that resonate with the target audience. Unaangalia kwenye logo, nimewatolea mfano kama CRDB hapo logo yao, kwa nini wanatumia green, nishaongea huko. Kwa hiyo unaangalia rangi ambayo natakiwa niitumie, je, inaendana, yani iko similar na target audience ambayo tumekusudia. Kwenye marketing and advertising, use color strategically to attract attention, convey message and prompt desired action. Kwa hiyo kwenye yale masoko yale kwamba unatengeneza design, labda social media post unazitengeneza, unataka ufikishe ujumbe fulani kwa watu. Sasa unaangalia color ambazo unaweza ukafikisha ujumbe wako kwa watu ambao umewafanyaje, umewakusudia. Kwenye user interface design, improve user experience by using color to guide navigation, highlight important element and create a visual pleasing interface. Kwa hiyo hawa kwenye watu ambao watu wanaofanya UI, wale tunaita web design, na kuna hao ambao mobile app design, yani wenyewe wana design tu namna gani website itaonekana au namna gani application, mobile application itaonekana. Sawa, sasa kuna color za kutumia hiyo application yenu inahusu nini? Mfano, angalia application ya Tigo. Ukiangalia application ya Tigo, kwa sababu application yao ni kidogo mambo humo ndani wenyewe walichokifanya kwamba wametumia sana rangi ya blue. Tutaona huko mbele kwa nini wametumia sana rangi ya blue, ina maana yake. Kwa hiyo kuna emotion, kuna emotion fulani ambayo rangi inafikisha kwa target audience. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu where to use color psychology. Alafu consideration for using color, vitu muhimu vya kuzingatia wakati wa kutumia color. Kuna contrast and readability. Contrast nishaielezea. Kama ulikuwa ndo mgeni unasikiliza hii video, unachotakiwa kufanya ni kwamba ukaangalie kwenye video zilizopita, contrast nimeielezea vizuri tu, nimeielezea contrast ni nini. Readability ni ule uwezo wa kusoma yale maandishi vizuri. Ensure that color choices enhance rather than hinder readability and accessibility. Unatakiwa uhakikishe kwamba rangi ambayo umeichagua sawa, ina support kile ambacho unataka ukifanye na sio kuzuia kile ambacho unataka ukifanye. Mfano ngoja nionyeshe hapa. Mfano unaona hii rangi hapa nyekundu, hii rectangle na rangi nyekundu. Sasa ili uensure contrast and readability, inatakiwa ije rangi ya juu itakayokuja iwe ina rangi fulani ya dark, ili visiwe vina competition kati ya rangi ya background na foreground. Sasa ukiangalia hapa imekuja hii rangi ya njano. Sasa hii kidogo kuna readability sawa ipo, ila haina contrast nzuri kati ya rangi ya nyuma na rangi ya mbele. Kuna namna fulani kama inaumiza macho, wenyewe mnasema Waswahili kwamba yani contrast yake haiko vizuri. Lakini angalia huu hapa mfano. Sasa angalia rangi ya nyuma ni dark blue, rangi ya mbele ni blue, ni white. Sasa kuna contrast nzuri ambayo ipo kati ya hivi vitu viwili. Sasa wakati wa kutumia color unatakiwa uangalie contrast and readability. Hapa readability ipo, tunaona hii hapa ili neno text hii contrast inaonekana na hii vinafanya vinaonekana. Sawa. Kuna consistency, maintain a consistent color scheme to reinforce brand identity and message. Yani yule tunasema consistency, watu wa mpira wanasema mwendelezo, yani kwamba kama posta yako umetumia rangi fulani, labda tuseme blue na white na labda tuseme na orange au yellow, unatakiwa umaintain hapo hapo, usiende mbali. Unaweza sawa ukatumia rangi tano sita, lakini kidogo unatakiwa uwe mtaalamu. Sasa ukitumia rangi tatu unatakiwa umaintain ile consistency, yani uwe na mwendelezo kutumia zile zile, unajaribu kucheza nazo kwenye title, mara hapa umeweka rangi ya orange, mara huko chini kwenye footer umeweka rangi yako labda blue, juu imefuata rangi ya au background umeweka labda rangi ya white. Kwa hiyo unajaribu kucheza cheza nazo. Sasa angalia hapa hii hapa hii. Sasa kuna hili neno hili contrast, alafu kuna hii rangi ya blue. Ukiangalia vizuri hivi vitu, ukiangalia hivi vizuri hivi vitu hivi havina contrast iliyokuwa nzuri, kwa sababu angalia hili neno hili na hii background ya nyuma, kuna namna fulani vinakuwa vina competition. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vya kuzingatia wakati unatumia color. Ni matumaini yangu utakuwa umenielewa kwenye hii video yangu ya kwanza ya color psychology.
Unachotakiwa ni kuendelea ni kusubscribe channel yangu kama ndo umefika kwa mara ya kwanza, share na wenzio hii knowledge ambayo unaipata, ulike, ucomment hapo chini. Sasa tutaonana katika video inayofuatia. See you next time. Peace.